Kutoka kwa legend wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Q Chillah. By the way, hili ni moja kati ya majina ambayo ukiyazungumza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava lazima uweze kutoa shout outs kwa ajili ya pongezi na mambo mengine zaidi katika kile ambacho amekuwa anakifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vilirudisha thamani ya Q Chillah kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava ni ile powerful ambayo alikuwa ameipata kutokea kwa Jeshi Harmonize, wanasema ile The Return of Q Chillah, moja kati ya vitu ambavyo viliweza kumpa jamaa nguvu kubwa sana. Ikumbuka It's My Boo remix ilipata trending kubwa sana, that's why nimeanza nayo hapa kwenye story yetu for today. So karibu sana kwenye YouTube. Kama unapita kwa mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa Q Chillah, one of the finest artists, anajiita icon from Africa. Yeah, Q Chillah, Baraka nitakinga, si ndio? Katika vitu vikubwa zaidi ambavyo jamaa huwa anavizungumza ni zile realistics, yani uhalisia na ukweli kwenye namna ambavyo yeye amekuwa na push sehemu ya kazi zake za sanaa. So this time around Q Chillah amekuja na taarifa ya kuelekeza lawama kwenda kwa uongozi wa WCB Wasafi Classic Baby ukiongozwa na star wa muziki ya Bongo Flava Diamond Platnumz. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, mzee baba Q Chillah ameonekana kutokwa na povu la mwaka hadi kusema Diamond Platnumz na Sallam SK waache mambo ya kipuuzi kwa kutumia jina lake bila idhini yake wala kumpa pesa. Mshikaji amesema anawapa dakika chache sana, vinginevyo atapeleka malalamiko yake katika mikono ya kisheria. Then Wambea wanasema hapa kuna namna nyingine yote ambayo inaonekana kuweza kuzungumzika kati ya Q Chillah pamoja na star wa muziki ya Bongo Flava Diamond Platnumz. Mchongo ulianzia wapi? Mchongo ulianzia hapa. Kwenye tamasha la Tumewasha, Wasafi Tumewasha na Tigo. By the way, kulikuwa kuna listi ya wasanii wengi sana, tamasha ambalo lilifanyika Januari 30 ya mwaka 2021 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa majina ambayo yalitambulishwa kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa Wasafi FM ni pamoja na jina la Q Chillah, though kama ambavyo unaiona hiyo posta ikiendelea kuslide kupitia kwenye kifaa ambacho unaendelea kutazama. Sasa baada ya hiyo, maana yake ilikuwa ni taarifa inaelekezwa kwenda kwa fans wa Q Chillah au mashabiki wa Q Chillah kwamba mshikaji atakuwepo kwenye show na ataperform sehemu ya kazi zake za sanaa katika mazingira ya kuweza kutoa support nguvu zaidi ya kazi ya sanaa na kuweza kuisogeza mbele kwenye game ya Bongo Flava. Sasa lakini kwa bahati mbaya katika mchakato wenyewe kwa maana ya show ya Wasafi Tumewasha na Tigo, Q Chillah hakuweza kutokea. So stories zikawa ni nyingi sana, watu kwa nini jamaa alikuwa kwenye list, kwenye orodha, lakini akashindwa kutokea kwenye performance ya show yenyewe, licha ya kuwa kulikuwepo kuna wasanii wengi sana Malaysian kama akina Professor J Ferooz, alikuwepo Inspector Harun Babu, akina Top in Dar es Salaam, TID na wasanii wengine wengi zaidi ambao wameibeba game ya muziki ya Bongo Flava back on the road. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Q Chillah ambao anatumia kama official_Qchief ameandika taarifa ifuatayo. Anasema, habari wa Tanzania na industry yote ya muziki kwa ujumla. I think I need to address this issue to DiamondPlatnumz, Helen Kazimoto, Salam_SK na uongozi mzima wa WCB Wasafi na Tigo Tanzania. Anasema nimepokea simu nyingi sana jana mpaka today kwa mbona si kuonekana kwenye show. As you all know, muziki mimi ndio unanilisha na kuendesha mimi na familia yangu, na pia niko na watu nyuma yangu, management ambao wameniona mtu wa ajabu sana, kwani jina langu limeonekana kwenye posta ya Tumewasha na Tigo na nilikuwa kama one of the performer siku ya tarehe 30 ya mwezi Januari mwaka wa 2020 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, kitu ambacho sio kweli kwani sio mimi wala management ilizungumza na uongozi wa Wasafi Media kuhusu show hiyo. Nimejaribu kuwapigia lakini wanaleta sababu kwamba watu wamechoka kwa sababu ya show. Hivyo basi management yangu na mimi tumetoa siku ya leo kuwa ya mwisho kupata maelezo juu ya utapeli huu, kutumia jina langu kupata fans wangu na wao kujiongezea credibility, yani kama ni faida ama uwajibikaji wa jambo ambalo wao walikuwa wanalihitajia, si ndio eh? So Chillah anasema naomba Helen Kazimoto na Diamond Platnumz muakti haraka on this, kwani tutajua na tutakuja kulaumiana. Sitaki matatizo na mtu, na pambano on my own. Naomba muwaeleze wa Tanzania either video au maandishi, alafu hatua nyingine zitafuata. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Asubuhi njema. Though hiyo imekuwa ni comment kutokea kwa official Q Chief Q Chillah all the way kutokea Bongo Land, Bongo Dar es Salaam.
katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa. Yeah, watu wengine wanasema da, maskini muziki ni mgumu kweli kweli, yani mshikaji mbona anaanza kuzungumza vitu vingine na kwa namna gani? Lakini in a such inawezekana vikawa ni vitu vya ukweli sana, kwa sababu Q Chief watu wanasema walikuwa wamemsahau kabisa kama ni msanii, si ndio? Lakini njia ya WCB Wasafi kuja kumpa link ya kuwa miongoni mwa best performers ambao wangeweza kwenda kuperform kwenye tamasha la Tumewasha na Tigo mwaka 2021 imetengeneza kama quotation vya baadhi ya watu kuweza kutambua na kusikilizia pengine uwepo wa Q Chillah katika urejeo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwamba unaendelea kutizama na kufuatilia kwa sasa. Lakini reaction imekuwa ni ya tofauti sana kutokea kwa Q Chillah kwa sababu jamaa ana mind na kinachoonekana hapa maana yake anaonekana anatakiwa alipwe fedha kutokana na privacy ama wanasema ile copyright name ama copyright brand ambayo itakuwa inazungumzika hapa, kwa sababu it is a brand name katika mazingira. So root ya malalamiko ya Q Chief hapa ni katika namna ya kuweza kuilalamikia brand yake ambayo imetumika katika misingi ambayo sio ya kawaida. Nikupitisha kidogo kwa ambaye hufahamu kuhusiana na issue ya branding. By the way, ukizungumza kuhusiana na brand, brand ni jina, alama, mfumo au taswira yoyote ile ambayo inatofautisha kampuni, bidhaa, mtu kutoka kwa washindani wake mbele ya macho ya mteja. Hii hufanyika katika biashara, masoko na matangazo kwa ajili ya kuweza kumnufaisha mtu katika mazingira fulani. Tofauti na baadhi ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vinazungumzwa hapa, maanake it's a matter of branding ambayo inazungumziwa hapa kutokea kwa mshikaji wetu wa kuitwa Q Chillah ama Q Chief. So branding huwa ni lengo ni kumfanya mtu ama kitu kiwe na mvuto wa kipekee zaidi katika mazingira ambayo wewe mwenyewe unaweza ukawa unahitaji kuweza kuyafikisha, ama kwenye mazingira ambayo unaweza ukawa unahitaji kuweza kufikisha jambo fulani ambalo wewe unakuwa unalitajia katika mazingira fulani. So kwa msanii maana yake maudhui, yani content ambayo anaifikisha kwenda kwa mtazamaji ama msikilizaji ama mtu ambaye anamfuatilia inakuwa na afya kwa kiwango gani kwenye mazingira fulani. Namna ya pili ya branding inakuwa msanii anakuwa na lengo kubwa la wanasema kuingiza bidhaa yake sokoni, yani muziki wa Q Chillah anauingiza sokoni, yani ukipath through in na kuweza kufika sokoni vilivyo, maana yake inakuwa ni faida kwake. Yani muziki unaingia kwenye soko la ushindani kwa kutengeneza taswira kuwa muziki wa Q Chillah unakuwa ni bora zaidi na unakuwa na umaarufu na ushawishi mkubwa kwa walaji wa maudhui ambayo yeye anakuwa amezungumzia. So kwa kufanya hivyo inakuwa ni njia rahisi zaidi ya kuweza kuwashawishi wadau na kuja kuwekeza kwako, kama ni matangazo ama kuwekeza kwenye radios ama kuwekeza kwenye kazi yako, ili simply kwa kutumia jina la msanii, maana yake unakuwa umetengeneza fursa ya kuweza kupata fedha, si ndio? So namna nyingine pia ya branding ambayo unaweza ukaizungumzia hapa kwenye branding name ambayo anaizungumzia Q Chillah ni wanasema yeye sasa na watu ambao wanamzunguka, au sio? Inaweza ikawa ni management yake kwa umoja, ama inaweza ikawa ni kipindi ambacho yeye watu wanamzungumzia kama sasa hivi kuhusiana na kushindwa kwenda kwenye show ya Wasafi. So vikatengenezwa vitu mahususi kwa ajili ya kuvutia maudhui yake ambayo yanaonekana. Manake kama story sasa hivi ambayo inazungumzwa ni kwamba Wasafi waliitumia brand name ya Q Chillah kama kuweza kuvutia pengine watu ama wale mashabiki wake kama Q Chillah. So hii inaweza kufanyika kwa kuvifanya watazamaji ama wasanii waweze kushindwa kunufaika. Yani mtu ambaye unakuwa umem always as shabiki, kama wewe shabiki, maanake unaweza ukaenda kwenye show ulikuwa unaenda kwa ajili ya kuweza kwenda kumfuatilia Q Chillah. At the meaning time umeshindwa kumuona Q Chillah kwa sababu umeshindwa kupata ile haki yako wewe ya kuweza kuitimiliza neno ya branding. So branding ikifanyika vizuri always huwa inakuwa na faida kubwa sana. Inaongeza ufanisi kwenye kazi ya mtu, umeona, inaongeza mvuto kwa walaji, lakini inaweza kukuletea hela, manake matangazo ukapata endorsement, lakini pia ukapata wasikilizaji ambao wanakufuatilia, watu wengine, mashabiki, kuongeza pia fans. So mpango wa branding huwa unafanyika kwa malengo ya kumfanya mtu au kitu ama msanii ambaye anaweza akawa na deal na issue husika, kama ni bidhaa basi iweze kuuzika, kama ni msanii pia aweze kuuzika sokoni kwa urahisi zaidi, ili kuweza kuwapatia wadau ambao wataingiza mapato zaidi katika kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo kama hapa Q Chillah, maana yake anahitaji kuweza kupata bidhaa ambayo watu wanaweza kuja kufanya endorsement kwake na maisha mengine yakawa yanaendelea kwa namna moja ama nyingine, kwamba unaendelea kufuatilia kwa sasa.
So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo unaweza kuvizungumza, na malalamiko ya Q Chillah yamekuwa yanasimama katika eneo hilo, na hakuna majibu elekezi ambayo mpaka sasa hivi Wasafi Media wameweza kuyatoa as jibu kwenda kwa Q Chillah ambaye anaonekana kulalamika kuhusiana na branding name yake kuweza kutumiwa pasipo kuwepo na utaratibu wa masuala ya makubaliano ya kimkataba ili kuweza kuingia sokoni na kuweza kudili katika mambo mengine. So drop comment yako na usisahau kusubscribe, comment, like pamoja na kushare. My name is Mpapuki.